Nitakwenda kupokea simu yako pia. Dokta, nianze na huyu anasema, dokta alisema kwamba selimundu husababisha pia damu kuruka. Hebu tufafanulie vizuri dokta, selimundu ni nini?
Selimundu ndio sickle cell wanaita.
Mhm,
Ni seli, ni uharibifu wa seli, kwamba zile seli zina shepu zake. Unajua mambo ya kitaalamu haya.
mhm,
Kuna hali fulani sasa ile shepu ile seli inatengenezea katika shepu isiyokuwa ile ambayo inayotakiwa, na hii inakwenda sababu hizi damu nazo ni katika, nasema ni mifumo ya cells.
mhm,
Kwa hiyo inatengeneza mazingira ambayo ile damu ina, yani tuseme inaharibu mfumo wa uzalishaji wa zile seli ambazo zinaweza kusaidia kutengeneza damu.
mhm,
Kwa hiyo damu inakuwa haiformed katika vile ambavyo inatakiwa iwe.
mhm, mhm,
Kwa hiyo unakuta mtu hata ukimwongezea mfumo wake wa mwili ndio unaokataa kusupport.
mhm, mhm,
Kwa hiyo damu ile nzuri inatumika kwa kiasi kikubwa kwa muda mchache inakuwa ishakata, lakini mwili ulitakiwa uzalishe tena.
mhm.
Baada ya kweli inazunguka izalishe tena.
Naam, naam, maanake ile iliyomo nayo tayari.
Sasa haizalishi tena katika hali sawasawa.
Mhm,
Ehe. Kwa hiyo inakuwa ule mfumo kwamba inazunguka ipite iende kwenye ini, sijui kutengeneze nini, upite kwenye moyo.
mhm.
Sasa inazunguka lakini haizalishi zile kutokana na hilo tatizo.
Naam. Huyu anasema dokta anasema yeye ana dada yake anaamini hiyo ya kunyonywa damu na majini, na anasema inafikia kipindi damu inaruka kweli na ni mgumu kumwelimisha. Anasema vipi dokta, huyu tunamsaidiaje? Haya dokta atatuambia eh? Mhm,
Msikilizishe kipindi au ingia katika YouTube channel yetu utaikuta hii, tutakuwa tumeweka kule, anaweza ukawa umeipata pia ukaenda kumsikilizisha inshallah.
mhm,
Pengine akisikiliza tunavyolieleza huenda akaelimika.
mhm,
Mimi kikubwa mimi napenda kuelimisha sana. Kwa kile ambacho nakijua napenda nielimishe sana, kwa sababu najua nina kitu kwangu ambacho kinaweza kikaiokoa jamii.
mhm, mhm,
Wewe utaniona utakavyoniona, lakini mimi najua kwamba kuna kitu kwangu kina nafasi ya kuiokoa na kuisaidia jamii, hata kama mtu hakufika kwangu.
mhm, mhm,
Kwa sababu kuna mtu ambaye hajafika kwangu au pengine hata hatafika kwangu, lakini amejua kwamba ala, kumbe hii shida yote niipata siku zote ilikuwa hivi.
mhm.
Kwa hiyo atakuwa na maamuzi yaliyo sahihi zaidi kuliko yale maamuzi ya zamani.
Haya, huyu dokta anasema, dokta, kuumwa na kichwa upande mmoja husababishwa na nini hasa? Lakini mwingine akasema, dokta, ni vyakula gani sahihi kwa mama mjamzito atumie ili kuepukana na ile wakati kujifungua akaambiwa kwamba ana damu kidogo. Tupokee na hii simu dokta pia ili tuyajibu kwa pamoja pia kwa sababu muda nao na taradadi kwelikweli. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini, assalamu alaikum. Haya, ameondoka huyo. Nipigie kupitia 0778933926. Karibu dokta, anasema kuumwa na kichwa upande mmoja.
Kuumwa na kichwa, iwe ni upande mmoja au pande zote, una sababu tofauti tofauti kulingana na hali, kwa sababu kuna mwingine ana kasoro zilizopo katika ubongo wake, kuna mwingine tatizo ni hilo damu, kuna wengine misuli tu ya shingo inakuwa imeathirika, imekuwa ina changamoto zake, inasababisha matatizo ya kichwa.
Naam. Mhm.
Kuna mwingine ana matatizo ya maumivu ya mwili ambayo yanasababisha kuathiri kichwa pia. Kuna mwingine ana vivimbe katika kichwa. Alimradi kwamba sababu ni nyingi, changamoto nyingi. Kuna watu wenye sinus ambayo sinus nimeweza ni nini kwa Kiswahili?
Naam.
Sinus ndio kipanda uso anaita eh?
Hapa.
Maanake mimi naijua hivyo kitaalamu kwamba ni sinus ambayo inasababisha mtu hata upumuaji wakati mwingine unasumbua.
Mhm. Naam. Una
Inaweza ikasababisha pia tatizo la kichwa. Sasa ni kweli ni mpaka akionana na tabibu yeyote ambaye ni mjuzi wa hili anaweza akamsaidia. Mimi mmoja wapo ukija nitajaribu kukuhoji nione ukubwa wa hali ya tatizo ikoje, nitakusaidia. Lakini akauliza mwingine nini kwamba kuna mtu mwingine bali ya maumivu ya kichwa, huyo mwingine msemaje?
haya tuangalie hili dokta. Naona message ni nyingi, nitaangalia pia tulijibu. Huyu ndo aliuliza hivi huyu mmoja akasema kwamba ni vyakula gani mama mjamzito hasa atumie.
Okay, vyakula gani?
Naam.
Vyakula anaweza akatumia vyakula vya aina nyingi, lakini mboga mboga, matunda ni vitu ambavyo Unajua hata maharage yale au haragwe kama napenda kusema maharage, ile rojo lake lile, kama chemsha akawa nakunywa, ile ni nzuri pia kwa kuongeza damu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mboga mboga ziko za aina nyingi zinaweza zikamsaidia.
Mhm.
Kuna ule mtoriro uliozungumza katika tangazo, unaweza kumsaidia, lakini sasa changamoto ni kumudu kuweza kuviunganisha hivyo vitu akaweza kuvitumia kwa pamoja kwa wakati mmoja.
Naam. Mhm. Mhm.
Ukitumia blood cycle ina maana kwamba imeunganisha vitu ambavyo ungetakiwa ukusanye huko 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 alafu uvipate, lakini ukitumia blood cycle moja unakuwa umevibeba vyote.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Au ukitumia ile tunaita okra karo, ukitumia okra karo ina maana ndani yake utabeba mtoriro, utabeba bamia, utabeba keroti, utabeba sukuma wiki, sijui mnaita nini kwa jina jingine.
Okra ama mhm. Mhm.
Utakuwa umebeba baadhi ya michicha, unaweza ukabeba spinachi, yani hiyo okra karo moja umebeba vyote hivyo kwa wakati mmoja.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mtu akinywa maana anatumia kile kijiko kidogo kabisa, kikitia kile akanywa ile, amebeba hivyo vyote kwa wakati mmoja.
Naam, dokta, meseji kubwa anasema namuuliza dokta ninapokuwa, anasema anapokuwa mjamzito huwa tumbo linamuuma sana chini ya kitovu, asema tena anapata maumivu makali, na sasa hivi pia asema ni mjamzito lakini pia tumbo linamuuma, na baadaye anaumwa na nyonga, asema siwezi kufanya chochote, na hii ni mimba yangu ya tatu, anasema inamfanyia hivyo hivyo, na akienda hospitali asema anapewa vidonge na anaambiwa asifanye tendo la ndoa baada ya mwezi mmoja hadi miwili, na huwa anafanya hivyo, lakini bado huwa ana maumivu yapo pale pale. Asema sasa namuuliza dokta, huwa ni tatizo gani? Haya, dokta atatujibu hapa. Tupokee hii simu kwanza. Dokta kwenye line, asalamu alaikum,
Waalaikum salaam.
karibu.
Naitimisha nikiwa Kinuni.
Naam, karibu sana.
Anauliza dokta, yale mabichi ukiyatengeneza sawa, alafu ukatia kwenye friji, labda kila siku ukawa unakunywa kunywa, ni mazuri, haifai kunywa juisi baridi ukiwa mjamzito. Lakini tena muuliza, mfano mtu amepewa dozi ya vidonge fulani hivi ala, lakini sasa ikawa amesahau kula asubuhi, kula mchana, pengine amepangiwa amezitazi vitatu kwa siku. Sasa kama vitatu vyote kwa pamoja, je, ni madhara?
Umesikia dokta? Haya, tupokee na hii utatutolea ufafanuzi kwenye laini. Asalamu alaikum,
Warahmatullahi wabarakatuh.
ingiza sauti tukusikie. Karibu,
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
karibu, karibu.
Nina swali. Mboga ile haijaiva vizuri ndo inaita damu au ile iloiva sana?
Haya, umesikia dokta? Mtoriro huo unaulizwa, ule wa kawaida ama ulioiva sana.
Okay.
Karibu dokta.
Kuna yule anapata maumivu, niseme maumivu yana wakati mwingine ni uzito ule mgandamizo wa uzito unaotokana na mtoto ambaye amembeba.
Mhm,
Misuli yake inategemea na uwezo kiasi gani ya kubeba huo uzito. Wakati mwingine unachangia maumivu, mgandamizo katika nyonga ukaleta athari za miguu, wengine kutembea ikawa shida, wakati mwingine yote inakuwa hiyo misuli ikakaza, inategemea.
mhm, mhm,
Na wengine wataalamu wanashauri pia, sawa, wanasema wale watu ambao wana tabia ya kufanya mazoezi kidogo kipindi cha ujauzito inawasaidia kupunguza ile misukosuko, kwa sababu misuli yake inakuwa iko madhubuti.
mhm,
Lakini kama alikuwa ni mtu ambaye hana pirika pirika, mwili wake ni mwepesi, kipindi kile anapata shida sana, kwa sababu viungo vyake vinakuwa viko laini.
mhm,
Hilo la mwanzo. Lakini kuna yule aliyesema kwamba huyu na maumivu.
mhm,
Kuna huyu aliuliza mboga mboga na nini, kwamba mabeetroot yale akiyaweka kwenye friji, saa unaweza ukaweka na ukawa unatumia.
naam,
Changamoto mfano sisi hii tunaizungumzia sisi body blood cycle, ndani yake iko beetroot na jamii zingine hizo, lakini ni poda, ni unga.
mhm, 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 mhm,
Huu unga hauna kemikali yoyote, haujatiwa kemikali yoyote, yaani ni kama ni matunda halisi na vile vitu ambayo ni halisi kabisa vilivyotoka shambani vikaandaliwa.
mhm,
Kanuni tu ndio iliyotumika kufanya hivyo. Kwa hiyo hii unaweza ukaiweka hata mwaka mzima.
mhm, naam,
Unachota kile unachoweka, unatia kwenye chombo chako, unakorogea kwenye maji yako ya moto pale, unatia na kisukari chako, unakunywa. Utatia hata vikae mwaka mzima haina shida, ila ile uliochanganya ndio unatakiwa uinywe pale pale ishe.
Naam.
Labda kwenye zinc juice, zinc juice yenyewe inataka uchemshe, alafu ndio utaiweka kwenye friji, alafu ile ulioiweka kwenye friji ndio utaendelea kuinywa mpaka iishe.
Naam.
Alafu ile iliyokuwa poda itaendelea kuwa salama tu mpaka siku utakapoichemsha nayo. Kwa hiyo hivi vitu vingine vya asili vikibaki katika ile hali yake vilivyo, vinaoza, vinaharibika. Na kuweka kwenye friji pia kuna upunguza ubora kiasi fulani. Ongezeko la hydrogen ambayo inaingia nyingi kule ili kuifanya iwe baridi huwa mara nyingi pia inakuwa sio nzuri sana, ni kwa dharura tu.
Naam. Dokta, muda unatuacha mkono pia, naomba tulijibu hili kwa haraka haraka, halafu waage wasikilizaji. Anasema yeye ana dada yake, ana mumewe, lakini anasema hajisikii kufanya naye tendo la ndoa, hakuna jini mahaba anamjia.
Kuna jini mahaba anamjia.
Naomba tulijibu kwa haraka haraka tukamilishe pia Dokta Bwana.
Sawa, inawezekana kawa na jini mahaba anamjia, lakini mi nasema ni vizuri akaonana na tabibu ili aweze kumshauri, kwa sababu ni vitu vinaelezeka. Wakati mwingine inakuwa hakuna jini mahaba, kuna chochote, inakuwa ni athari za kule kuwa hawezi kuwa na yule mumeo kwa sababu ambazo hatujui. Kama tutapata maelezo au tukamhoji baadhi ya mambo, huenda kuna kitu tutakijua kitakachokuwa kimesababisha kusiwe na yale mahaba na mapenzi baina yake na mumewe.
Na mume wake.
Kwa hiyo yale yanazalisha kutokuwa na hamasa. Ikipotea hamasa, maana yake atakuwa anabaki tu kwamba hahamasiki kwa yule mwanaume. Lakini naamini wakati mwingine kama mwili ni mzima, zile mili yake na sensi sawasawa, anawezekana hahamasiki kwa yule mumewe, lakini akisikia sikia sauti upande wa pili, mwili unapata hamasa.
Nyingine.
Bila shaka huyu ni mzima, na hapa tatizo sio jini mahaba wala ashki, isipokuwa kuna disconnection tu imefanyika hapa baina yake na mumewe. Kwa hiyo haya ni mambo yanayozungumzika na tukaelekeze inshallah.
Lesson dokta, hii sitakuja kuiangalia. Karibu sana dokta, waage wasikilizaji wetu.
Naam. Inshallah. Make tunatamani kusema, kuelimisha, kuelekeza sana, lakini muda si rafiki, muda una kiwango chake.
Naam, lakini muda.
Niseme kwamba wale ambao wana kesi mbalimbali ambazo zinawasumbua, maradhi mbalimbali yanawasumbua, unajihisi una jini, unajihisi una uchawi, unajihisi umerogwa, unajihisi una hasadi, una maradhi tu ya kawaida ya kihospitali ambayo umeyajua kwamba yako hivyo, hemu ni tutembelee pale Mtoni mwisho wa daraja siku za Alhamisi kama kesho, lakini pia na Ijumaa. Alhamisi ni kuanzia asubuhi saa 2:30 naanza mpaka saa 8, kisha kama tutaweza tunapumzika kidogo, maana siku hizi hata kupumzika tunakosa, lakini unapumzika kidogo ili baada ya alasiri tena uendelee kumalizia muda hadi saa 12. Siku ya Ijumaa tunaanza saa 2:30 tunamaliza saa 4 kama tunaweza, wakati mwingine tunasogea mpaka kwenye saa 5, lakini hatupokee watu, ikishafika saa 4 hatupokee wengine, ila wale waliopo ndio tunaendelea nao kuwamalizia. Na siku ya Jumamosi tunaanza saa 2:30 hadi saa 8 pia tunakuwa tumemaliza huduma zetu kwa wiki mpaka wiki nyingine tena. Ama kuja tu kununua blood cycle au nini hizi unaweza kuja siku zozote na ukapata.
Naam.
Lakini kuonana na Dr. Abu Awadh ili aweze kukusikiliza ni siku tatu tu katika wiki, kwa hapo Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Panda gari kokote unakotoka ukiwa unaelekea upande wa Bububu. Ukifika Mtoni kituo ndio mahala pa kushuka. Ukishuka pale unavuka upande wa pili wa barabara, unaendelea kutembea kwenda mbele kama gari inakoelekea huko mpaka unalivuka daraja. Mbele yako kuna sheli, lakini kabla ya sheli hapa kuliani kwako kuna barabara inaingia kulia, kuna kibao cha chemchem pale, na pia kuliani mwako utaona bango limeandikwa Abu Awadh Islamic Culture and Propagation. Ukifuata hiyo njia, uliza mtu yoyote, muulize kwa Abu Awadh, atakuleta au atakuelekeza.
Naam.
Manake alhamdulillah kwa pale ni rahisi sana. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji baadhi ya bidhaa zetu, ukienda pale darajani unaweza kupata kama Super Ginger sasa hivi hata Mustakbali pale wanazo, na wako ngazi nje sasa hivi, maanake hawapo kule nyuma, kwanza wamekuwa na ukarabati.
Naam.
Kwa hiyo ukija hapa mbele hapa ngazi nje ya zamani, ngazi nje kama ngazi nje pale, unaweza ukapata hizo jinjeri, unaweza ukapata hizo Super Ginger Na baadhi ya bidhaa zetu zingine. Lakini pia pale Pemba stendi ya Wesha mkabala na shirika la umeme kuna Ibn Ali Habal pale unaweza ukapata, na kule Wete ni pale Kilimandege Bondeni unaweza ukapata jinjeli pale. Dar es Salaam na kuwepo, ofisi zetu ziko wazi siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, lakini mimi mwenyewe ili unikute ni Jumanne na Jumatano kuanzia saa 6:30 mchana mpaka saa 8:30 unaweza ukanipata kwa pale Dar es Salaam Ilala, mtaa Pangani na Utete. Lakini pia tunakushauri kujiunga na grupu zetu za WhatsApp ambapo ndani yake unaweza ukapata kuuliza mengine na ukapata kusikiliza wengine. Ni namba ambazo unaweza kuzitumia pia. Utaweza kuingia katika chaneli yetu ya YouTube, utatumia 0784 32 35 12. Narejea 0784 32 35 12 au 0712 32 35 12, 0712 32 35 12. Lakini pia kuna 0774 32 35 12. Hizi unaweza kama unataka uungwe katika grupu zetu ama grupu ya tiba au grupu ya lugha ya Kiarabu au mengine kuuliza, utasema mimi fulani bini fulani, andika jina lako kamili, kisha sema naomba niunge katika grupu labda la tiba au la lugha, basi inshallah tutakuunga inshallah, na utakuwa mwanafamilia. Karibu sana kesho pale Mtoni mwisho wa daraja, siku ya Alhamis, tushiriki pamoja katika kuzihudumia afya zetu. Tulipokosea mtusamehe, lengo letu ni kuelimisha. Binadamu anakosea, tulipokosea kumetokana na shetani, tulikopatia basi tusaidiane, tushikamane pamoja katika kuzihudumia afya zetu inshallah. Wala afwa minkum.
Naam, shukran sana Dr. Abu Awadh, lakini shukrani pia msikilizaji ambaye alikuwa anatusikiliza. Kwa zaidi mpigie Dr. Abu Awadh kupitia nambari zake.